Wa hadha al-ittijah min hadha al-ba'd, na upande huu kwenye baadhi ya mambo haya, la yajuzu fi shar'i, haijuzu katika sheria. La yajuzu fi shar'i Allah, hayajuzu katika sheria ya Allah. Wakad yakunu kufran, na inawezekana ukafikia mahala ukawa kafiri. Kupinga mwanamke, kupinga kusimamiwa na mwanamme ndani ya nyumba, inawezekana akafikia mahala mwanamke akawa kafiri. Na ndiyo maana yule mama aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa tena hata hawezi tena kumtii mumewe na kusimamiwa na mumewe, alikuja kwa Mtume akamwambia, inni akhsha al-kufra fil islam, mimi nachelea Rasulullah kuishi kuwa kafiri hali nimo ndani ya Uislamu. Mume wangu fulani simchukii kwa tabia yake wala dini yake, lakini nachelea kuwa kafiri hali nimo ndani ya Uislamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamua, amemuelewa. Baada kwamba amemuelewa, akamuuliza, je, utarudisha mahari ya uliyoolewa? Akamwambia ndiyo, nitarudisha. Kaambiwa rudisha. Akarudisha. Kisha akaitwa mumewe, akamwambia Mtume, akamwambia talikha, mpe talaka huyo, kwa sababu kuendelea kuishi kwenye ndoa, ndoa ambayo huwezi tena kumtii mwanaume, hukubali usimamizi wake, ni ukafiri, na uwezi mwanamke kwenda janna. Tena uwe unampenda, unamtii, unakubali usimamizi wake kwa moyo wako na uso wako, sio unakubali kwa uso tu, kwa mdomo tu, kwenye moyo unamtukana. Tulitoa kisa cha Ramia katika Israiliyati zilizokuwa muhimu. Ramia alikuwa anampenda mumewe Amuni bin Kulusa, alikuwa anampenda, akiitwa tukashaitikia, kila kitu alimfanyia, mpaka Amuni bin Kulusa akachanganyikiwa kwa mapenzi ya Ramia. Ramia alipokufa Amuni alichanganyikiwa, akaenda akalala kaburini, akasema hapa siondoki mpaka na mie nife tuzikwe pamoja humu mkaburini, siondoki hapa. Watu wakamalizana saa zote, alishindwa kuondoka, maana anaona sitapata tena mwanamme mwanamke ambaye atanipenda kama alivyokuwa ananipenda huyo, siwezi kupata. Mpaka siku moja akapita Nabiullahi Isa alayhi salatu wasallam, akamwambia mbona uko hapa wewe? Akamwambia, akampa ile kadhia moja mbili tatu, akamwambia basi mimi niko tayari kumrejesha, nitakurejeshea mimi, nitamfufua mimi. Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam, Allah alimpa uwezo wa kutibu mpaka maiti wakapona. Naelewana? Na wazee wakawa vijana. Daktari wa aina hiyo hakuna dunia mpaka dunia itaisha, eh? Huyo alikuwa daktari wa aina yake. Ndio alivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtume anapompeleka kwa watu humpeleka kwa design ya juu zaidi kile alichokuwa nacho wale watu. Isa alitawala waganga, alitawala madaktari. Allah akampa udaktari ambao wao madaktari wale walikuwa hawana, ili waweze kujua kwamba udaktari wa huyu sio wa kibinadamu. Akamwambia mrejeshe kama unaweza. Isa akapiga bakora kwenye kaburi ya Ramia, akamwambia kum biidhnillah. Akatoka Ramia. Alipotoka, wanasema wasimuliaji, ametoka ana silsila za moto, kafungwa silsila za moto. Akaulizwa, haya, ilikuwaje wewe na mumeo ulikuwa unampenda? Akamwambia nilikuwa simpendi wewe, mimi nilikuwa na act tu, mimi nilikuwa naigiza tu, simpendi chochote. Huyu ilikuwa mimi haniiti, ila namtukana kwanza ndani ya nafsi yangu, alafu ndo naitikia. Mimi nilikuwa namtaka huyu, mimi nataka kuolewa, kuolewa na maskini huyu. Huyu maskini sio kunioa mimi huyu.
Lakini nilikubali kuolewa na yeye, mimi nilikuwa na mambo yangu nataka kufanya. Ningeolewa na tajiri nisingeyapata mambo yangu. Alichanganyikiwa Amuni. Akauliza, haya vipi? Arudi asema basi. Kama hali ni hiyo basi mwache tu aendelee na safari yake. Wawe makini sana wanawake. Sio wamchukie mwanamume ndani ya nafsi halafu wafanya kama wampenda, utakwenda jahannam. Kunjua moyo wako, ukiona huwezi tena, hiyo ndoa haikufai, toka. Usalimishe maisha yako ya baadaye. Tunaelewana? Wakad yakunu kufran idha asarra alayhi al-insan, pale atakapoendelea mwanadamu, li'annahu musadimatun linnusus ash-shar'iyya, kwa sababu kufanya jambo hili ni kupingana na dalili za kisheria ambazo zimekuja katika Uislamu. Kama annahu yadulu ala jahalati sahibuhu, kama vile inavyoonyesha ule ujinga wa mtu mwenye tabia hizo, au hawahu, au anafata matamanio, au iradatihi su, au matakwa yake yaliyokuwa mabaya, wa shari na shari, bilmar'ati, dhidi ya mwanamume, dhidi ya mwanamke, au raghbatihi fi tafkiki al-usra wa ishaati al-fawdhi fiha, au mapenzi yake katika tafkiki al-usra, kuharibu familia, wa ishaati al-fawdhi fiha, na kule kueneza kuonekana kwamba hii ndoa usimamizi ni jambo la ovyo, ni jambo ambalo katika jamii halina maana, ni faudhi, ni bure tu, kila mmoja anaweza kujisimamia mwenyewe, sio lazima mtu asimamie. Mayahudi wao wanaona hivyo. Kullu hadhihi al-umur, yote haya nataiji lazimatu lid'awa ila tamarrudi almar'ati ala qawamati zawji. Yote haya ni faida, nataijun ndiyo faida lazimatun ambazo zapatikana lid'awatin ila tamarrudi, zenye kupelekea mwanamke kufanya tamarrudi. Ad-da'watu zinapelekea ila tamarrudi almar'ati, kufanya tamarrudi, kufanya jeuri mwanamke, ala qawamati zawji, katika jambo la kusimamiwa na mwanamume. Ikiwa pia mwanamume wenyewe na yeye atakuwa anamsimamia mke huyo katika njia iliyokuwa sio ya sawa sawa, basi mwanamke atafika mahala na yeye atakuwa sasa hakubali tena. Ndio kama hivyo mwingine anakuja anasema akinipiga na mimi siku hizi tunapigana, na mtapigana kweli. Toka alikuwa anakuogopa mpaka sasa hakuogopi tena. Kwambia sasa ukinipiga tutapiga. Na hao watu hawa uwe makini ukiwapiga piga ovyo. Hawa wao mapigo yao wanakupiga kwa siri shekh, wakusubiri ushalala. Hadi uwe makini mtindo wako wa kupiga piga hawa watu hawa. Hawa hawaogopi. Sawa? Watu wenyewe akili zao kama tulivyozisoma. Sawa jamani? Tumesoma akili zao zikoje? Sawa eh? Chache. Kuna klipu moja nimeiona, sema mwanamke mmoja amwambia mwenzake, mimi nimekuja huku kwa sababu nimemuoa mume wangu. Alinipiga, baada ya kunipiga na mimi nikamdea usingizini, nikampiga chupa ya kichwa nikamuua, nimekimbia. Polisi wananitafuta. Hao ni shida kufanya kitu kama hicho. Au kukutia maji ya sikio ya moto. Hao ni shida. Na washafanya mengi. Hawa wa sasa hivi ndio hatari zaidi. Wale wa zamani kidogo ilikuwa afadhali afadhali, hasira zao zamalizia kwenye mazungumzo. Wa sasa hivi wanafanya vitendo. Hujampiga wewe akupiga. Je, ukimpiga? Kwa hiyo utakapokuwa unamsimamia kwa ovyo, ukamsimamia kibri kibri, ukamsimamia kwa kumdhalilisha, Kinyume na mawaddatan wa rahma, ukiunganisha na haya waliotiwa katika chuki na Mayahudi ya kuonyesha kwamba kusimamiwa ni utumwa, basi wanawake watakuwa watawaliki. Na nafikiria tukiangalia tu mazingira tunaona wenyewe yako wazi kabisa, yako wazi kabisa.